Takribani watu 48 wamethibitishwa kufariki na wengine kadhaa kulazwa hospitalini kaunti ya Kericho kufuatia ajali mbaya iliyotokea katika barabara ya makutano ya Londiani Ijumaa jioni. Waziri wa uchukuzi wa Kenya Kipchumba Murkomen alipotembelea eneo la tukio la ajali amesema kuwa lori lililohusika katika ajali hiyo halikuwa la ndani ya Kenya, kwani lilikuwa na nambari ya usajili wa Rwanda. Ajali hiyo iliyotokea majira saa 12:30 jioni ilitokea baada ya lori kupoteza mwelekeo na kuwagonga wapita njia, wafanyabiashara na mabasi ya abiria maarufu matatu yaliyokuwa kando ya barabara. Lori hilo liliyagonga mabasi manne, lori mbili, gari la binafsi na basi lingine kubwa la abiria. Lori hilo lilikuwa likielekea Kericho kabla ya kushindwa kuacha njia na kuwagonga makumi ya wachuuzi waliokuwa wakiendelea na shughuli mbalimbali kando ya barabara kuu ya Nakuru Kericho. Waziri wa barabara Kipchumba Murkomen alitembelea eneo hilo Jumamosi asubuhi akiandamana na maafisa wengine. Alisema juhudi za uokoaji zinaendelea zikihusisha maafisa kutoka mashirika mbalimbali ya serikali ya kitaifa na kaunti. Juhudi za uokoaji zinafuatiwa na uchunguzi kubaini chanzo cha ajali hiyo, aliongeza. Walioshuhudia ajali hiyo walisema dereva wa lori hiyo alikuwa akijaribu kukwepa kuligonga basi lililokuwa limeegeshwa barabarani baada ya kuwa na kasoro ya kimitambo kabla ya kushindwa kulimudu. Zaidi ya watu 60 kufikia sasa wamekimbizwa katika hospitali tofauti za Londiani, Kericho na Nakuru ambako wamepokewa kwa ajili ya matibabu. Jana jioni juhudi za uokoaji zilikwama kutokana na mvua kubwa iliyoshuhudiwa katika eneo la tukio. Rais William Ruto aliongoza taifa kuomboleza vifo hivyo akitumia Twitter. Ijumaa usiku alitwiti, nchi inaomboleza pamoja na familia ambazo zimepoteza wapendwa wao katika ajali mbaya barabarani eneo la Londiani, kaunti ya Kericho. Inasikitisha kwamba baadhi ya waaga dunia ni vijana wenye mustakabali mzuri na biashara, watu ambao walikuwa kwenye kazi zao za kila siku. Aliendelea, tunawaombea wapone haraka wote walionusurika kwenye mawazo yetu. Tunawaomba madereva wa magari kuwa waangalifu sana barabarani, hasa wakati huu tunapokabiliwa na mvua kubwa. Na hii ni NiaMedia tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.